Kwa mara ya pili Mange Kimambi anaandika kwenye application yake kwamba DJ ALLY-BI achafua hali ya hewa. Sasa DJ ALLY-BI tofauti na watu wengine, mastaa wengine ambao huwa wanaamua tu kukaa kimya, wataacha vitu vipite. Yeye amekuwa akienda naye sambamba, na ikitokea kwa mfano mara ya kwanza Mange alivyoandika kwamba DJ ALLY-BI achafua hali ya hewa, jamaa alikwenda kwenye page yake ya Instagram akacheka sana, aliweka video fulani very funny. Sasa leo hii baada ya kuambiwa amechafua hali ya hewa, ameweka video hizi kwenye page yake ya Instagram.
Yaani Mange Kimambi utaliwa. Asumani mpaka napika. Usiku huu. Moto unawaka huko. Asante sana ndugu yangu. Oh, Asumani mimi hapa. Ne? Na baba na baba kote. Lakini mimi sasa nipike sasa tafanyaje sasa? Oh, tutapambana huu mwaka, nitatoboa. Nitatoboa lazima. Mimi ni wakupika Asumani. Hamna shida, tunapambana. Nashukuru sana. Asumani. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Nasemaje? Nasemaje? Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Mama Simba wangu popote pale ulipo, kama unasikia video mke wangu nisamehe. Sio kupenda kwangu. Ni dada Mange ameleta shida. Ila sasa nasemaje? Nitapambana hii wiki. Bado na kipindi kirefu sana. Hii inaitwa mbwa kala mbwa. Umaarufu mzigo. Sasa wacha nilibebe. Asumani sasa nasemaje? Nasemaje? Ijumaa hii hapa tunakutana wale wanangu. Tunakutana Zanzibar pale kama kawaida. Zanzibar kinaenda kuwaka pale, hatuongei sana. Maneno kidogo, pesa nyingi. Zanzibar Marathon is going down over there. Na bila kusahau kabisa Jumamosi tunakutana pale Wavuvi Camp. Tunachapa pale kwenye Hello Jua, Hello Tanzania. Asumani ndo naamsha popo pale. Sasa nasemaje? Bado na kipindi kirefu sana. Jumapili wanangu wa Bara Beach nitakuwepo mimi hapa. Asumani nitakuwa na Akbar mgongoni kama kawaida, kwa sababu hii wiki ni wiki ya maombolezo, ni kipengele na kipengele kigumu sana. Damange, asante shoga. Napambana. Hali ninayoipitia ni Mungu ndo anajua.
Hizo ni video mbili ambazo ameziposti nyakati tofauti, moja ikimuonyesha akiwa anapika na nini na anamsema Mange Kimambi kwamba atamuua, lakini nyingine inamuonyesha akiwa amebeba mtoto na anafanya usafi nyumbani kwake. Sijui ni kitu gani ambacho Mange amekiandika kuhusiana na DJ ALLY-BI. Kwa sababu jamaa ni kama hata haimtishi wala haimuogopi. I mean, haiogopi kabisa, kwa sababu wote tunafahamu Mange Kimambi kisha sema mtu amechafua hali ya hewa, mara nyingi huwa haziwi habari nzuri. So sijui ni habari gani hii ambayo Mange ameandika kuhusiana na DJ ALLY-BI. Na ndio maana hata DJ ALLY-BI kwenye moja ya video zake Mange amekuja kucomment hapa, ameandika he, nyie saa itakuwaje? So ni kama na yeye kanyosha mikono, hiki kichwa kimepinda kweli kweli. Unaweza kufikiri labda unakikomoa, kumbe ndio unampiga teke chura. Aendelee kuwa talk of the town. Kwenye moja ya video nimeona kuna comments nyingi of course kwenye video zote, lakini nitasoma comments chache kutoka katika video zote mbili. Hapa MC Garabi kwenye hii moja ya video amekuja amecheka, ameweka timu moja ya kunyosha mikono juu. Huyu shabiki ameandika mbona sioni range? Unapaki wapi wewe Asumani? Range zinapakiwa wapi mbwa? Ila umaarufu zile pesa zote, hayo ndio maisha yako na ndio kwako. Jiko plate mbili, nyumba imepasuka kila kona. Alo. Mwingine ameandika ndio unakaa nyumba chafu hiyo. Wengine kama nimkuandikia kila mtu afocus na anachokipenda. Nyie kama mnapenda majumba ya gharama jengeni, mwenzenu Asumani anapenda magari mazuri, ndo ka focus huko. Mwisho wa siku huwezi kwenda wavuvi camp na nyumba. Sawa. Hebu kaza kitenge na bebe na ubebe mtoto vizuri asianguke, halafu fagia vizuri, ukiacha uchafu nyuma unarudia. Huwa anamtania hapa ALLY-BI. Kwani ndo hapo unaishi Asumani? Kwa nini hizo hela ambazo unazonunua marange ungefanya kwanza renovation ya nyumba? Ila sitaki kuamini ndo unaishi hapo. So wengi hawaamini kama hapa ndipo ambapo DJ ALLY-BI anaishi. Na mimi sifahamu kama hapa ndo kwake, lakini kwa kile anachokifanya inawezekana pengine ni kwake, au na yeye kaamua tu kujichatua akaenda kwenye nyumba ya mshikaji wake, rafiki yake ama ndugu yake, whatever, akaamua kufanya hiki ambacho anakifanya hapa. Wengi wanaona magari ambayo jamaa anaendesha ni very expensive na nini. So kuishi kwenye nyumba kama hii, kupika kwenye jiko kama hilo la plate mbili, it doesn't make any sense kwa wengi ambao wanafikiria. Comments za mwisho kwenye hii video nyingine, Wozo ameandika pika baba.
MC Garabia amekuja hapa, tutatoboa ila kwa mbinde sana. Mashabiki nao, tunajua mkeo hawezi kuondoka, sema unamsaidia tu kupika cause yupo ndani anawasha VPN anasoma habari yako huku analia, but hawezi kuondoka cause na yeye ni team King'ang'a. Anyway, so sijui ni habari gani kiukweli ambayo Mange Kimambi ameandika kuhusiana na DJ ALLY-BI. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.